Naitwa John Ngonyani. Mimi natokea kampuni ya bima ya afya ya Assembe na ni msimamizi wa programu ya ustawi wa mwajiriwa kutoka Assembe Insurance Tanzania. Na leo tuko hapa na NMB kwa ajili ya uzinduzi wa programu yao ya Hekima Plan ambayo ina hashtag ya staafu kifahari. Lengo ni kukumbusha wastaafu waweze kufahamu kwamba maisha ya ustaafu sio lazima yawe ya kukata tamaa na kupata misukosuko mingi ya kimaisha. Tumekuja kwa lengo la kuwakumbusha tu kwamba tunaweza tukatimiza malengo yetu baada ya kustaafu. Na kuna mifano mingi ya watu ambao wamestaafu, walistaafu lakini baadaye wakafanikiwa kwa sababu tu waliweza kusimamia malengo yao vizuri na mwisho wa siku waliweza kufanikiwa. Na moja ya kitu ambacho ni muhimu sana kwa mstaafu ni kuhakikisha anajenga mahusiano mazuri sana na jamii. Uwekezaji wa kijamii ni jambo la msingi sana unapoelekea au unapokuwa upo kwenye maisha ya ustaafu, kwa sababu aina yoyote ya ujasiriamali au biashara ambayo unataka kuifanya ni lazima utarudi kwenye jamii. Hivyo tengeneza uhusiano ulio mzuri na jamii ili uweze kujengea soko kwa namna yote ya biashara ambayo unataka kwenda kuianzisha. Na kingine ambacho ni muhimu sana ni kuhakikisha kwamba unakuwa kwenye familia ambayo inakusupport, familia ambayo inakuwa nyuma yako na kuhakikisha kwamba inakuwa bega kwa bega na wewe kwenye kila kitu ambacho unafikiria ukifanya kama mstaafu. Na hivyo basi ni msingi muhimu sana kuhakikisha kwamba unarudia na kuangalia malengo ambayo uliyaweka wakati unajiandaa na ustaafu. Wengi tulikuwa na malengo na malengo yale kwa namna moja au nyingine inawezekana yamepotea pasipo wewe kujua. So unapata muda tena leo kuhakiki upya malengo yako, malengo ya kiafya, malengo ya kijamii, malengo ya kifedha, lakini pia na malengo yale ya kifamilia. Haya yote ukiweza kurudia na kuyahakiki yanaweza kuonyesha njia sahihi ambayo unatakiwa kuipita, kwa kuwa huo ndio ulikuwa mpango mkakati wako wa ustaafu.
Yes, lipi ambalo umesisitiza hii leo hasa kwa wastaafu wanapopokea pensheni zao vichwani wakiwa na fikra za kwenda kufanya biashara au ujasiriamali wowote?
Asante sana. Kimsingi kuna uhusiano wa karibu sana kati ya hisia za binadamu na fedha. Matumizi, 80% ya matumizi ambayo tunayafanya ni matumizi ya kihisia. Kwa hiyo kwa wastaafu wengi wasipotambua wakajua kwamba kuna huo uhusiano wa hisia zao na matumizi, ni rahisi sana kutumia vibaya pensheni zao, lakini pia hata yale mafao ambayo wanayapata. Kwa hiyo kimsingi tunachokuwa tunakumbusha hapa ni kwamba watu watambue uhusiano uliopo kati ya hisia na fedha ni wa karibu sana, na hivyo wasipokuwa makini sana wanaweza jikuta kwamba wamefanya matumizi mengi ya kihisia ambayo yanaondoa kwenye malengo.
Tupe mbinu sasa za kuweza kukabiliana na matumizi mabaya ya fedha yanayopelekea wastaafu wengi kufilisika.
Okay. Kitu cha kwanza ambacho mtu anatakiwa kufanya kwamba tunasema atambue hisia zake. Tambua hisia kwa maana ya kwamba ni nyakati gani una furaha na nyakati gani una msononeko. Kwa sababu kuna wale watu ambao wakiwa na furaha wanatumia sana, na kuna wale watu ambao wakiwa na msongo wa mawazo huwa wanawaza kwenda kutumia pesa kama njia ya kukabiliana na msongo wa mawazo. Kwa hiyo namba moja ni lazima utambue hisia zako. Namba mbili tunasema lazima uweke mkakati wa kukabiliana na hizo hisia zako. Kwa sababu tayari umeshajua mimi nikiwa na furaha ndiyo huwa natumia sana pesa. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kutafuta mbinu ya kukabiliana na hizo hisia zako. Lakini cha tatu tunasema kwa sababu tayari umeshatambua na ukaweka mkakati, ni vyema basi ukawa na budget, ukaishi kulingana na budget ambayo itakupeleka kwenye uhalisia wa maisha ulionayo kwa sasa. Wastaafu wengi wanaishi maisha ambayo kama vile bado wako kazini, kipato kilishashuka lakini bado hawajakubaliana na hiyo hali. Kwa hiyo kupitia hizi budget ambazo watakuwa wanazitengeneza mara kwa mara zitawawezesha wao kuweza kukumbuka kwamba hawapo tena kwenye kile kipato cha kila mwezi, isipokuwa wapo kwenye kipato ambacho wanaishi kwa kutegemea pension. Na cha kingine ambacho ni muhimu pia kwenye kupambana na hili swala la hisia, tunasema ni kutambua aina ya marafiki wanaokuzunguka.
Una aina gani ya marafiki? Je, ni wale marafiki ambao wanakuhamasisha kutumia au ni marafiki ambao wanakushauri kutafuta kuongeza kipato? Kwa hiyo ukiweza kuwa na marafiki ambao wanatija, ambao wanakuhamasisha kutafuta kipato, watakusaidia sana kuweza kusogea mbele na maisha ya ustaafu yatakuwa yana faraja zaidi badala ya kuishi maisha ambayo yana changamoto nyingi.
Wastaafu wengi huwa wana maono makubwa wakati pensheni zao zikielekea kuiva. Pensheni zinapotoka, pesa nzuri tu nono, lakini ndani ya kipindi kifupi pesa inaisha. Mstaafu anajikuta hajafanya chochote. Hapa ni nini kinachotokea?
Nafikiri kikubwa ambacho kinatokea na changamoto kubwa ambayo ipo kwa wastaafu wengi wa Kitanzania ni suala la kupata elimu kabla ya ustaafu. Kwa sababu unapoelekea ustaafu, ustaafu una hatua. Kuna hatua ya kwanza ambayo ni ya kuweka malengo, ambayo wengi watu wanasema retirement planning. Sasa kipindi cha kuweka malengo, watu wengi wanakuwa na malengo mengi sana na ni mazuri. Sasa wanapokuwa kipindi hiki cha malengo, walitakiwa wapate elimu ya kuwawezesha kuwa na taaluma ya kujua nini wanaenda kukifanya baada ya ustaafu. Lakini wengi huwa hawapati hiyo nafasi na hawapati hiyo elimu. Sasa kinachokuwa kinatokea ni kwamba anatoka kwenye kupanga malengo, anaingia kipindi nyakati ya ambazo tunaita nyakati za furaha, au wataalamu huwa wanaita ni honeymoon phase. Kipindi hiki ndio kipindi ambacho mstaafu anakuwa tayari amepokea mafao na akaunti na pesa. Sasa ile excitement anayokuwa nayo inasababisha afanye vitu vingi ambavyo alikuwa havifanyi mwanzo. Kwa hiyo unaweza kukuta mstaafu anaongeza ratiba za kutembelea ndugu, alikuwa hajawahi kwenda Serengeti, anapanga safari za kwenda kutembelea mbuga za wanyama, anafanya sherehe za mara kwa mara zisizokuwa na tija, kufanya anniversaries za harusi, za ndoa, birthday za watoto. Kwa hiyo kuna kuwa na vitu vingi ambavyo vinapelekea yeye kutumia mafao yake vibaya. Lakini wakati huo kwa sababu pesa iko nyingi, anasahau kwamba pesa iliyopo inakuwa inatoka tu, haiingii. Na kwa sababu kikubwa kinachotofautisha watu ni matumizi ya pesa. Yaani kipato ni kile kile, lakini kinachotofautisha na wewe kuwa na fedha au na unafuu wa maisha ni matumizi yako ya pesa, namna gani unatumia hiyo pesa. Kwa hiyo wangekuwa wamepata elimu, wakafahamu kwamba huu uhusiano unaozungumzia, uhusiano uliopo kati ya fedha na hisia zao, na namna gani watu wanaweza katumia hizo hisia ili kujinufaisha, basi wangeweza kuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kumanage yale mafao yao. Kwa bahati mbaya sana wengi wanamaliza hawajapata elimu, wengi wanaondoka wakiamini kwamba maisha yanaenda kuwa vile vile kama mwanzo, basi na kujikuta wameingia kwenye changamoto na maisha magumu baada ya ustaafu.
Kuna ile hali kwa mstaafu kuhisi kama kutengwa, kutothaminiwa tena ukilinganisha na kipindi kabla ya kustaafu. Yaani mtu alipokuwa kazini alikuwa akipigiwa simu, akiitwa kwenye dhifa mbalimbali, sherehe mbalimbali, vikao vya kifamilia na kwenda kufanya maamuzi. Lakini baada tu ya kustaafu mambo yamebadilika, anaonekana kama sio mtu tena katika jamii. Neno gani ambalo unampa mtu aliye kwenye hali kama hiyo na kipi anapaswa kutambua?
Kikubwa ni kwamba kufahamu, yani wastaafu wengi wanapokuishi maisha ya kazi na wakiwa na kipato, wanatengeneza wategemezi wengi sana. Kwenye ile extended family kuna marafiki wote ambao wanatamani kuwa waweze kuwasaidia. Sasa kwa sababu umetengeneza hawa wategemezi wengi, kwa hiyo kinachotokea baada ya kustaafu kwamba unajikuta unataka kuingia kwenye hali ile ile ya mwanzo ya maisha ambayo ulikuwa unaishi. Sasa na hawa marafiki au ndugu wakishajua kwamba kipato chako kimeshuka, huwa wanaanza kupotea, kwa sababu kinachowavuta watu karibu ni pesa ambayo mstaafu alikuwa nayo. Kwa imara pesa ile inapopotea, hawa watu huwa wote hupotea. Na ndo kipindi hicho tunasema mstaafu anaingia kwenye nyakati ambazo ni stage ya mwisho ya ile ya ustaafu, tunaita nyakati za upweke, ambaye anakuwa ni rafiki wa rafiki wa, yani rafiki wa yeye mwenyewe, hana rafiki mwingine. Kwa hiyo hata wale washauri ambao walikuwa wanamzunguka, wale ambao walikuwa wanamwambia bwana kuna biashara hii unaweza kufanya tukafanya hivi, wote wanapotea kwa sababu wakati huo wanaona tena huyu hana uwezo ule ambao alikuwa nao mwanzo. Kwa hiyo nafasi na position ambazo watu wanazo ofisini ni lazima wajue zinabaki ofisini. Unapostaafu, unaporudi nyumbani, unarudi wewe kama wewe bila position uliokuwa nayo ofisini. Kwa hiyo unatakiwa kujiandaa kwenda kwenye maisha mengine ambaye hayatakuwa na position tena kwenye jamii.
Mwisho sasa, Upi mfano thabiti ambao unaweza kuakisi mada yetu ya leo kwamba mafanikio yanaweza kuja baada ya kustaafu?
Mfano mzuri ni mmiliki wa KFC. Mmiliki wa KFC alistaafu, lakini baada ya kustaafu alipata kipato kidogo. Kama leo tumewasikia wastaafu wengi wanalalamika kipato kidogo, lakini siku zote Mungu anampa mtu kuna kitu ambacho ni talent unakuwa nayo. Yule bwana wa KFC yeye alikuja kugundua wakati anataka kwenda amekata tamaa na maisha, akagundua kuna kitu kimoja anakifanya vizuri sana na amekuwa amekifanya vizuri katika maisha yake, kukaanga kuku. Kwa hiyo aliamua kuanzisha biashara ya kuku, akaanza kusupply kidogo kidogo, lakini leo tunaona KFC iko duniani, nchi zote duniani kuna KFC. Kwa nini? Na hii inaonyesha kwamba mafanikio yanaweza yakapatikana katika umri wowote. Wanatakiwa kujiamini na kutokata tamaa, lakini mara kwa mara wahakike yale malengo ambayo waliyaweka na kuyasimamia kwa nidhamu. Rai yangu ni kwamba changamoto zipo na maisha ya binadamu huwezi ukaishi ukafanikiwa pasipo changamoto. Wanatakiwa kupambana na watambue kwamba hizi changamoto zipo na ndizo ambazo pia zinatupa chachu ya kuweza kuangalia fursa zilizopo, lakini pia wasikate tamaa kwa sababu mafanikio hayana umri. Kuna watu ambao walifanikiwa wakiwa na miaka 70. Kwa mfano ukiangalia rais wa Marekani, amekuwa akitafuta urais kwa muda mrefu mpaka alipofikisha miaka almost ya 70 ndio amekuja kuwa president. Kwa hiyo mafanikio hayana umri.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.